Nilivyotambulishwa toka awali kwa majina yangu pamoja na cheo, mimi natokea manispaa ya Ilemela na mara nyingi nakuwa kituo cha afya Buzuruga.
Mm. Mhm. Buzuruga.
Ndiyo,
Uko salama?
Aha.
niko salama.
Mm.
Basi karibu sana sana. Kwanza tuanzie tu hapo hapo kwenye masuala ya lishe.
Mm.
Tunapozungumzia lishe tunatakiwa kuelewa kitu gani?
Yeah. Watu wengi wanaelewa kwamba lishe labda ni chakula. Utakuta mzazi au mtoto anakuambia naandaa lishe ya mtoto, lakini kitaalam lishe ni yule mchakato mzima, yani ni ile process nzima ya jinsi chakula kinavyofanya kazi.
Mm. Mhm.
Yani ni ile mchakato mzima toka unavyokula chakula, kinavyofyonzwa mwilini, kinavyomeng'enywa mwilini mpaka kinapoanza kufanya kazi.
Mm.
Kwa sababu unapokula chakula tunategemea kwamba ule kile chakula fulani kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Kuna chakula tunaweza tukala labda kwa ajili ya kuimarisha mifupa, kuna chakula tunakula ambacho kinasaidia labda kuongeza damu, kuna chakula, yani kila chakula kina kirutubisho chake ambacho kila kirutubisho kina kazi yake.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kupitia chakula ambacho tunafahamu kwamba chakula ni kitu chochote tunachokula, na mle kwenye chakula ndo tuna virutubisho, vile virutubisho ambavyo vinafanya kazi kwenye mwili wa binadamu.
Mm. Mhm.
Aha.
Naona mambo haya.
Jambo jipya tena.
Eh.
Kwa hiyo lishe sio chakula, ni
Ah.
Ni mchakato ya ile process ya kile
mchakato.
Aha.
chakula tulichokula mpaka kuanzia
Mm.
I say.
unapokula kinavyofanya mpaka kifanye kazi, kwa sababu kinapitia process mbalimbali mpaka kifanye kazi.
Mhm. Mhm. Najua kwa upande wa serikali mnaendelea na masuala mbalimbali kuhusiana na lishe, lakini wakati tukizungumzia lishe kwa watoto wa miaka 2 mpaka 5, msimamizi wakati mwingine mara nyingi ni wazazi na
Ndio.
Mm.
walezi, lakini pia na ninyi wataalamu wa afya.
Mm.
Sawa kabisa.
Uhalisia wa jamii kuyaelewa haya mambo kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya nao kazi ukoje?
Kiukweli wazazi wengi uelewa wao jinsi ya kuandaa chakula cha mtoto mdogo
Mm.
Mm.
bado ni changamoto. Yaani bado ni changamoto, ingawa na sisi tunajitahidi sana kutoa elimu.
Ni sawa.
Kwa mfano kama sasa hivi tuko kwenye wiki ya lishe kitaifa,
Mm. Naam.
Mm.
ambao kupitia wiki ya lishe kitaifa na kauli mbiu yetu ikiwa inatuongoza kwamba afya ni mtaji wako, zingatia unachokula. Kwa hata kwa yule
Mm.
mtoto anatakiwa tuzingatie kitu gani tunampatia, kwa sababu unaweza ukasema kwamba mwanangu anakula sawa, kumbe aidha anapewa vyakula vya aina moja au vile vyakula unavyopewa yule mtoto haviendani na umri wake.
Mhm. Mm.
Unampa kiasi labda kikubwa au kiasi kidogo kulingana na umri wake. Lakini pia mara nyingi tunajikuta wazazi wengi tunawapatia watoto wetu vyakula vya aina moja, na mwongozo unatuambia kwamba ili lishe iwe bora inatakiwa iwe na mchanganyiko wa vyakula mbalimbali kutoka kwenye makundi 6 ya vyakula, ambao nafikiri tunafahamu tuna makundi mbalimbali.
Mm. Ndio.
Kundi la kwanza tuna kundi la nafaka, mizizi na ndizi mbichi.
Mm.
Hilo ni kundi ambalo tunafahamu kwamba kwenye hilo kundi tunapata wanga, ambao wanga ndio kirutubisho sasa kilichoko kwenye hivyo vyakula. Tukila miogo, tukala ndizi, tukala viazi, tunaenda kupata wanga ambayo inatusaidia kupata nguvu. Kwa sasa kama mzazi aidha anampatia mtoto vyakula vya wanga peke yake, tunategemea yule mtoto anaenda kupata nini? Anaenda kupata nguvu tu, hachezi. Lakini je, vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kumpatia vitamin, vyakula vya kumpatia madini, yule mtoto anakuwa anakosa. Mwisho wa siku tuna end up mtoto kupata tatizo la utapiamlo. Na tunafahamu utapiamlo ipo ya aina nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo utapiamlo sio kwamba eti mzazi anaweza akaona mtoto wake ananenepa, anasema mwanangu ana afya nzuri, kumbe yule mtoto haina nyingine za utapiamlo, ana upungufu wa vitamini, ana upungufu wa damu. Akipata upungufu wa damu tayari hiyo ni utapiamlo. Ule uzito mkubwa tu, ule kuwa na uzito mkubwa ni utapiamlo. Kwa hiyo hata watu wazima ukiwa na uzito mkubwa hiyo ni utapiamlo.
Mm. Tayari.
Ehe. Yule mtoto labda anaanza kuvimba, anapata upungufu wa protini mwilini, tayari ni utapiamlo. Kwa hiyo tunapokuwa tunamlisha yule mtoto chakula, tunatakiwa tuzingatie lishe iliyo bora, ambao kama nilivyosema toka awali kwamba lishe iliyo bora inatakiwa zingatie ulaji wa mlo kamili, kwamba mtoto kila siku lazima haguse kutoka kwa kila kundi, kwa sababu kama nilivyoambia, kundi la kwanza ni la kula kundi la nafaka, mizizi na ndizi mbichi, lakini kundi la pili kuna mboga mboga, ni kundi lingine.
Mm. Okay. Mhm.
Kundi la tatu kuna matunda. Kundi la nne kuna vyakula jamii za nafaka, jamii za mikunde pamoja na karanga na zile mbegu zenye mafuta, kwa mfano Almond, korosho, hiyo yote inaingia kwenye jamii za mikunde ambao na yenyewe na virutubisho vyake, na protini.
Mm. Mm. Mhm.
Na unaweza ukakuta vyakula viko vya aina mbili, vyote vina kirutubisho cha aina hii moja. Lakini kundi lingine ni vyakula jamii za wanyama, na yenyewe ina virutubisho vyake.
Mhm.
Lakini kundi la mwisho la sita ni mafuta. Kwa hiyo natakiwa kwa mtoto, iwe mtoto iwe mtu mzima, natakiwa kila siku lazima aguse kutoka kwenye makundi hayo sita.
Mm.
Yani angalau chakula kimoja kimoja, lakini lazima aguse. Sio kwamba eti asubuhi amekula wali wake maharage, amebakiza kiporo chakula,
Mm.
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 mchana anarudia ugali, labda ugali maharage, kwa sababu ugali na wali yote
Kundi moja.
Mm. Kwenye wanga hapo.
ni kundi moja.
Mm.
Mm.
Jioni ameenda kwenye wali maharage.
Mm.
Mm.
Sasa huo sio ulaji sahihi. Huo sio
Siku ameenda kwenye makande.
au ameenda kwenye makande.
Eh, I see.
Sasa huo sio ulaji sahihi. Natakiwa tuzingatie ulaji wa vyakula mchanganyiko, kwa sababu kwa nini inatakiwa ule vyakula mchanganyiko? Kwa sababu
Mhm.
Mm.
kila chakula kina kirutubisho chake, na mwili ili ufanya kazi unahitaji aina yake ya kirutubisho kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa mfano, mtu hajapata labda hajala mboga za majani, tunategemea kwenye mboga za majani tupate vitamini C, tupate vitamini A. Vitamini A inasaidia kwenye macho, inasaidia kuimarisha kinga za mwili. Sasa kama wewe ule mboga za majani, haya, siku hiyo kinga zako za mwili zimeimarishwaje?
Mm. Okay.
Haya, natakiwa ule matunda. Wewe unapitisha siku unakula tunda labda mara moja kwa wiki. Hizi siku nyingine mwili wako unafanyaje kazi wakati unategemea kwenye matunda tupate hizo vitamini C, tupate vitamini mbalimbali.
Mm.
Mm.
Natakiwa ule vyakula jamii za wanyama labda dagaa au samaki, Lakini wewe ndio hivyo unakula mara moja mara moja. Haya, protini inapatikana wapi?
Mm.
Madini ya chuma yanapatikana wapi?
Mm.
Na mwili, kumbuka, mwili kila siku unafanya kazi. Yaani kila siku unafanya kazi. Wenyewe usimame. Lakini sasa kama hatupati lishe iliyo bora, tunajikuta baadhi ya kazi haziwezi kufanyika inavyotakiwa. Lishe iliyo bora ili kusudi mpaka anaenda shule basi angalau tuweze kuona kama tunaweza tukaondoa ile tatizo lake la udumavu, kwa sababu tunafahamu mtoto anapoenda shule kama ameduma, hata uelewa darasani inakuwa ni changamoto. Yaani mwalimu anaweza akafundisha akafundisha, lakini mwanafunzi kuelewa inakuwa ni changamoto.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna kipindi hicho chote, kwa hiyo sema kwamba mwanangu amefikisha miaka 2, kwa hiyo nisiendee kuzingatia swala lake la chakula.
Mm.
Hapana.
Mnamweka kwenye ratiba ya familia ile.
Hata kama utapika ugali atakula sawa, lakini lazima tumwangalie, je, mtoto kweli?
Eh. Mm.
Nakumbuka huyu ni mtoto, anaweza akafika mahali hasile au akala chakula kidogo sana.
Mm.
Kwa lazima tumwangalie, tumsaidie kwenye ulishaji wa yule mtoto. Ingawa tunashauri kwamba hautaki kumlazimisha mtoto, yani usimkabe, usimlazimishe mtoto.
Mm.
We angalia, amekula chakula kidogo sawa, basi baada ya muda mfupi mpatie tena, ili kusudi mpaka siku nzima ishe aweze kuwa tumekizi mahitaji ya mwili wake.
Mhm.
Lakini pia watoto, kumbuka huyu ni mtoto, ana michezo mingi, anahitaji kuhamasishwa. Useme kwamba ni mtoto unampa tu. Yaani
Mm.
kuna wengine huwa tunakutana naye anakuambia ni mtoto, kwa anapikiwa chakula, unakuta labda amempikia bokoboko, amemwekea mchuzi, samaki amepika, amekula mzazi,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ana mtoto anapewa mchuzi, sawa, ambao mchuzi ule hauna kirutubisho chochote.
Mm. Mm.
Sasa na yule mtoto anapenda chakula ambacho ni kizuri, ambacho kumbuka anahitaji virutubisho sawa, lakini pia na anahitaji kitu kizuri. Kama ni sahani, na yeye andaliwe sahani ambazo ziko vizuri, kama yani vyombo vyake vio vizuri.
Mm.
Lakini pia muhamasishe, cheza naye, ongea naye ili kumhamasisha kwa ajili ya ufanyaje wa kula.
Mm.
Mm.
Usimkatie tu kwamba mwanangu hapendi kula.
Mm.
Kumbe hujampa chakula anachokipenda yeye.
Mm.
Lakini pia yule mtoto amefikia umri wa kuongea, anaweza kuna chakula ambacho anaweza akaa anapendelea zaidi.
Mhm.
Ingawa kwenye kupendelea zaidi lazima tuangalie vitu. Kuna mtoto, kwa sababu tunahamasisha ulaji wa lishe bora ambao unatakiwa uzingatie, tusitumie mafuta mengi, vitu vya sukari nyingi.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anaweza kuambia mimi sitaki wali, nataka labda chips.
Mm. Mm.
Sasa lazima mzazi uangalie kuna madhara gani ya ile chips.
Mm.
Mtoto wangu kwa sababu anapenda chips ndio kila siku nimpatie chips. Sasa unatengeneza afya gani kwa yule mtoto?
Mm. Tatizo lingine hilo.
Kumbuka mwisho wa siku akishakuwa tunaenda kupata magonjwa yasiyo kuambukiza.
Mhm.
Mm.
Mtoto wangu anakuambia mimi sitaki uje, nataka soda.
Ile soda ina madhara gani kwa yule mtoto? Kumbuka afya ya mtu yote inatengenezwa kuanzia akiwa bado mtoto.
Mm.
Kwa hiyo lazima kama mzazi useme kwa sababu ni mtoto amehitaji kitu fulani, angalia kina faida gani kwa afya yule mtoto.
Kwa hiyo afisa lishe, sio kila kitu utakubali kwamba mtoto ndo anapenda chips utampa hiyo hiyo peke yake, lazima kutakuwa kuna umakini unafanyika.
Takiwa mzazi uwe makini kwa sababu unaweza ukaona kwamba labda unampenda mtoto, unampatia kile anachohitaji, lakini sasa unatengeneza kwamba mwisho huko mbeleni mtaanza tena kutafuta gharama za kwenda Bugando.
Mm. Kuna vitu utaharibu. Mm.
Kama ambavyo nimetambulishwa awali, kwa majina naitwa Jackson Henry Yawi na ni mratibu wa afya pamoja na lishe katika shirika la TESEC, ambapo shirika letu sisi ni la malezi pamoja na makuzi ya awali ya watoto.
Mm. Naam.
Sasa ukiangalia kwenye zile nguzo muhimu za malezi na makuzi ya watoto, lishe ni ipo pale.
Mm.
Lishe pamoja na afya ni sehemu ya muhimu sana ambayo kama ikiwepo, kama haitatimizwa vizuri, maana yake ni lazima huyu mtoto hatakuwa kama ambavyo sisi tunatarajia, yani akuwe kwenye ile hali nzuri.
Mm. Mm.
Sasa kama shirika, lengo letu kubwa kwanza ni kuisaidia serikali kwenye kutekeleza majukumu mbalimbali. Kwenye upande wa lishe tunashirikiana na serikali hasa kwenye uongozi wa serikali za mitaa huku chini kwenye kutekeleza majukumu mbalimbali ya lishe, ikiwemo kuna shughuli mbalimbali za lishe ambazo serikali huwa inaziandaa, ikiwemo shughuli za robo mwaka za lishe. Hizi pia sisi huwa tunashirikiana na serikali moja kwa moja kuingia kwenye jamii na kutoa elimu za lishe. Lakini kwa sababu sisi tunajikita hasa kwenye malezi na makuzi ya awali ya watoto, lengo kubwa hasa ni kumuhimiza mzazi kwamba ajue kwenye upande wa malezi na makuzi ya mtoto swala la lishe ni swala muhimu sana. Pale ambapo atashindwa kutekeleza au kufata kile ambacho anapaswa kukifanya kwenye upande wa lishe, basi ajue kwamba mtoto wake hatakuwa inavyopaswa. Nitolee mfano, kwenye jamii nyingi ambazo tumekuwa tukizifikia, changamoto kubwa sana ni namna ya kupangilia chakula.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ni namna tu ya kupangilia chakula.
Kwa hivyo kuna uwezekano kuna mtu anaweza akawa ana mahitaji yote, yani hakosi chakula, ila sasa namna gani atatumia akapangilia ndo ikawa shida.
Apangilie.
Ndio, hapo ndipo changamoto ipo.
Aha.
Lakini pia wapo wale ambao jamii zetu tunajua si wote ambao wana kipato ambacho ni cha juu.
Mm.
Lakini pia wale wanashindwa kupangilia kwa sababu wanajua labda ukiongelea lishe
Mm.
Mm.
basi unazungumzia nyama, unazungumzia samaki, sato,
Mhm. Vitu vyenye gharama.
Mm.
basi nitashindwa mimi kufikia hivyo vitu kwa sababu siwezi. Lakini kuna namna pia ya kumuelekeza huyu mtu. Ndipo sisi hapo tunakuja sasa kwamba kuna namna ambayo unaweza kutumia hata uchumi wako mdogo ukapangilia vizuri mlo, kwa sababu mchicha si gharama, si ndio?
Mm. Mm.
Yes.
Chinese si gharama.
Mm.
Dagaa kwa huku ukanda wetu wa Mwanza wapo wanapatikana.
Mm.
Lakini pia vyakula vya watoto hivi ambavyo kwenye umri huu, kwa mfano uji, si
Yeah.
Mhm.
ndio?
Mhm.
Mm.
Nitolee mfano kwamba uji, jamii nyingi kwenye takwimu zetu ambazo sisi tunafanya, tunakuja kuona kwamba asilimia kubwa ya kaya huwa wanaandaa uji kimazoea, kiasi kwamba mtoto anakuwa anapata aina moja ya kirutubishi.
Mhm. Kwa ile michanganyiko ile.
Mm.
Yani kuna namna ambavyo wanaandaa uji wa mahindi kwa mfano, au uji wa udaga peke yake.
Mm.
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 Afisa lishe alisema hapa kwamba kuna yale mazoea kwamba wanaandaa aina ya kundi moja la chakula
Mhm.
Mm.
kiasi kwamba inakuwa mtoto yule ni lazima ataingia kwenye utapiamlo, ni lazima.
Mm.
Unaweza ukawa unampatia uji wa mahindi peke yake akawa anaongezeka uzito vizuri, unaenda unamuongezea uzito unaongezeka, lakini kuna mabadiliko mengine ambayo mtaalamu anaweza kukuambia mtoto wako anabadilika nywele, hizi sio rangi za nywele.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mtoto wako anabadilika, hebu angalia ngozi yake jinsi ilivyo. Maana yake mtoto kuna virutubishi muhimu ambavyo anakosa kwa sababu ya kushindwa wewe kufanyaje kupangilia chakula chake vizuri.
Mm.
Mhm.
Yeah.
Aha, sawa sawa. Afisa lishe nyumbani anafurahia kwamba mwezi uliopita mtoto wangu alikuwa labda na kilo kadhaa, mwezi unaofuatia ikiongezeka, yeye ndo anafurahia.
Mm.
Mnapata nafasi ya kuangalia hayo mambo mengine licha ya kwamba wafurahie tu uzito kuongezeka kutokana na masuala ya lishe.
Asante ndugu mtangazaji. Kiukweli wazazi kama nilivyowaambia bado tunaendelea kutoa elimu, ingawa hatujaweza kufikia kwa sababu ya sijui uhaba wa wataalamu kuweza kuwafikia watu wote, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu
Mm.
Mm.
ili hafahamu kwamba ninapoenda kliniki kitu gani kinanipeleka kule. Na wazazi walio wengi anajua kwamba nikiangalia mtoto wangu labda mwezi uliopita alikuwa na kilo 4,
Mhm.
Mm.
mwezi huu ana kilo 5, naona tayari Maendeleo ya mtoto wake yake vizuri.
Kwamba hapa kuna maendeleo.
Anakula anashiba.
Kumbe unaweza ukajikuta ile mtoto hamenenepa, sawa, lakini ukiangalia kumbe akichunguzwa unakuta miguu imeshavimba. Ina maana ile miguu imevimba tayari ana upungufu wa protini mwilini. Haya, macho yake tayari yana dalili za upungufu wa vitamini A. Kumbe ile mtoto hapati mboga za majani. Ukiangalia nywele zake tayari zina shida. Kwa hiyo kuna virutubisho anafanyaje? Anakosa.
Anakosa.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote kiukweli kuna baadhi ambao tunaweza ukaweza kumfanyia utafiti ukaweza kugundua, ingawa unajua, kumbuka kwa mfano nitolee mfano, kwa mfano kituo cha afya Buzuruga, unakuta kwa siku anaweza wakaja watu hata 100 pale kliniki kwa siku moja.
Siku moja.
Sasa kusema unakuta pale yuko labda nesi mmoja, Kwa hiyo kusema kwamba ataweza kuwapitia wote ni changamoto, lakini ndio maana tunajitahidi tukiwa tunatoa elimu tunawaelekeza ni vitu gani natakiwa uangalie kwa mtoto. Na bahati nzuri kwa mfano sasa hivi serikali imetengeneza kadi za kliniki za vitabu. Ingawa wanakuambia Mtanzania ukitaka kumficha kitu
Weka kwenye maandishi.
wamama walio wengi, yani vile vitabu vinakuelezea kabisa mpaka ukuaji. Yani kwamba mtoto wangu kulingana na umri wake awe na ametembea au amekaa, lakini wamama haya kulingana na umri wake anatakiwa kula nini, ale mara ngapi kwa siku, ale kiasi gani.
Anatakiwa kula nini?
Lakini wazazi walio wengi ukiwauliza wengi hata kusoma ile. Kwa hiyo sisi tukiwa tunatoa elimu, kwa sababu ni mara chache kwamba utaongea na wale wazazi kila mtu kila siku utaweza kuongea nao, utaweza kuongea kila kitu hapa. Lakini kupitia kama hivi vipindi ambavyo tunatoa elimu, lakini kupitia tukiwaelimisha tunawaambia jamani tujitahidi, ndio maana serikali imetengeneza hivi vitu waweze kupitia. Lakini pia tunawahamasisha kwamba usiangalie ule uzito peke yake, kwamba mwanangu uzito wake umeongezeka, kwa maana yake kwamba afya iko vizuri. Kumbuka kule kwenye kuongezeka uzito, kwanza tuna aina nne ya utapiamlo kwa watoto, sawa? Kwa hiyo unaweza ukajikuta yule mtoto ana uzito, kumbe ameenda kwenye uzito mkubwa, sawa?
Ambao ndo ugonjwa.
Overweight hiyo.
Kwa hiyo tunatakiwa tunaendelea kuelimisha kwa wazazi kwamba hata yule akiwa na uzito mkubwa lazima tuangalie chanzo ni nini.